Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Mirindimo Sasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa utawala wa Kenya Kwanza hautamsamehe yeyote ambaye atashindwa kulipa ushuru. Wakati wa mapumziko ya seneta mnamo Alhamisi Februari 2, mkuu huyo wa pili alimkashifu rais aliyekuwa kabla ya hapo ambaye kwamba ni Rais Uhuru Kenyatta kutokamana na mjadala unaendelea kuhusu kutolipa ushuru. Gachagua alikariri kauli ya Rais William Ruto kwamba kila mtu lazima alipe ushuru. Akizungumzia Uhuru, naibu rais alisema walio na malimbikizo makubwa ya ushuru wanapaswa kuwasiliana na mamlaka ya ushuru ya Kenya kujadiliana kuhusu mpango wa ulipaji. Nikinukuu aliyoyasema, wacheni wale ambao wamekuwa hawalipi ushuru wasiwe na wasiwasi. Tuko tayari kujadili jinsi unavyoweza kulipa kidogo kidogo. Unaweza kulipa shilingi bilioni 1 kila mwezi hadi salio liidhinishwe. Ni rahisi sana. Kila mtu lazima alipe ushuru, Gachagua alisema. Gachagua aliongeza kosa la kusamehe viongozi kulipa ushuru limetoweka na kwamba na wale wanaotaka kusamehewa wanapaswa kuzingatia kutoa maombi kwa watu wa Kenya. Nikinukuu aliyoyasema, hakuna mtu atakayesamehewa kulipa ushuru katika nchi hii, na ukitaka kusamehewa kulipa ushuru unanunua tangazo kwenye gazeti na kutuma maombi kwa watu wa Kenya. Ya Mungu ni ya Mungu na ya Kaisari katika Kaisari. Tunachofanya ni kile kilicho katika Biblia, alisema naibu rais.